Harmonize ameweza kupewa za uso. Sasa sijui ndo tuseme kwamba kwa sasa hivi msanii ambaye anafanya vizuri sana ni Harmonize kutoka Konde Gang, kwa sababu amekuwa akishambuliwa sana na watu ambao wanamshambulia ni kutoka WCB. Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa amesimama kwenye trending ya YouTube kwa kipindi kirefu sana, na inaonekana ilikuwa inawauma. Moja kati ya mstari ambao Harmonize anapenda kuutumia kwenye nyimbo yake ya Hainistui, anasema kwamba inauma ila inabidi tumzoee. So kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram imeonekana wazi kwamba kuna watu walikuwa wanaguswa sana na kitendo cha Harmonize kuweza kusimama pale trending kwenye YouTube na ngoma yake ya Singeli. Na yeye pia aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ni yeye pekee tu ambaye ameweza kuipeleka Singeli na kufika paka trending. Hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kusimama trending namba 1. Unajua kuna kuingia trending vikawa namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 40, 30, lakini kwa Harmonize kuipeleka trending ngoma ya Singeli namba 1 imekuwa ni kitu kikubwa sana, na watu wameweza kuzungumza mambo mengi sana, na hii ni mara ya kwanza kwa ngoma ya Singeli kuweza kuingia namba 1 katika mtandao wa YouTube. So hiko ni kitu ambacho kinaonekana kilikuwa kinawagusa sana watu, na mashambulizi yalikuwa makubwa sana kwa timu ndogo ambayo yuko nayo Harmonize ya Konde Gang. Imeonekana amefanya mambo makubwa sana kwa hiki ambacho aliweza kukifanya kwa kutoa ngoma ya Singeli na kufika pale. Sasa bwana, imeonekana wazi kabisa kwamba watu ilikuwa inawauma, watu ilikuwa inawagusa, na wameamua kuonyesha wazi kwamba bana, tulikuwa tunaumia, wacha tuseme. Unajua kuna kitu ambacho kinaweza kukaa kinakuuma, lakini unashindwa kuongea, unabaki nyuma nyuma. Na hii hapa inaonekana wazi sasa vita ambayo inaendelea baina ya Harmonize, yani jeshi la mtu mmoja, na watu kadhaa hivi ambao wamekuwa wakitupia madongo, wakimwambia maneno ambayo ni ya kashfa, maneno ambayo yamekuwa kidogo yanaweza kukuumiza, lakini kama ushazoea alafu unaelewa ni kitu gani unakifanya. So tunamuona tu Harmonize anaendelea kupiga kazi zake, ingawa changamoto anazokutana nazo ni nyingi sana na zinafanya pia sometimes apoteze mashabiki, kwa sababu wanaomtuhumu, wanaompa vijembe wana nguvu kubwa sana. Baada ya Harmonize kuingia trending kwa muda mrefu sana na kukaa pale takribani siku kadhaa, kulikuwa kuna posti ambazo anaziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameposti sana na kuonyesha kwamba bana, Singeli iko trending huku, njooni tuangalie. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanapanga mikakati ya kutaka kuonyesha kwamba sisi tunaweza zaidi yako. Rayvanny aliweza kuachia ngoma yake mpya video. Kwanza kabla ya video aliweza kutoa nyimbo nyingi sana za tunafikiri ni kuelekea siku ya Valentine. Alitoa nyimbo nyingi sana na aliposti zote kwenye platform ya YouTube, lakini hakuna nyimbo hata moja ambayo iliweza kuingia trending. So baada ya hapo Rayvanny akaweza kuachia ngoma nyingine ambayo ni video ambayo imesimama kama Te Amo, au sio? Baada ya kutoa video hii hapo, video ambayo imefanya vizuri na watu wameendelea kuifuatilia, watu wameshabikia. Kuna moja kati ya clip, tusiseme kwa ubaya, clip nzuri sana ya wadada ambao wanacheza, unajua zile wanaenda na biti, wamevaa sare fulani hivi amazing, nguo nyeupe na nini. Imekuwa creativity kubwa sana ambayo imewafanya watu wengi waweze kuposti clip nyingi ambazo zinaonyesha ka kipande yako tu ambako wadada wanacheza. So Rayvanny baada ya kuposti hiyo nyimbo, promotion imekuwa ni kubwa sana. Ukweli wameifanyia promo ya nguvu sana, promo ambayo huwezi kulinganisha na nyimbo ambazo labda Rayvanny akawa anazitoa kipindi cha nyuma. Na hiki kitu sasa kimeonekana wazi kwamba ushindani wa Harmonize na timu nzima ya WCB ni kubwa sana, ni mkubwa, yani ushindani hauwezi kupingika kwa namna yoyote ile. Lazima kutakuwa tu kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ukitaka kuangalia kitu ambacho wameweza kukifanya WCB ni kumsapoti kwa nguvu kubwa sana Rayvanny ili tu kuiweza kuifikisha nyimbo hii hapo. Na kitu kingine ambacho ulikuwa ufahamu, baada tu ya Harmonize kuweza kuachia kibao chake cha Singeli, tumekaa kidogo tu Lavalava naye akaweza kufanya ngoma na Meja Kunta, jamaa ambaye alisemekana kwamba amekufa, lakini stories zikaja zikaenda zikarudi na ikaonekana ilikuwa ni kiki na nini, lakini baadaye mambo yamekaa sawa, jamaa ameweza kukanusha na vitu vimeendelea na story ikawa imeishia. Kama unavyowafahamu wa Tanzania waga wanawahi kusahau, na sasa hivi story ya Meja Kunta ishapotea. Tuko kwenye story ya nyimbo yake mpya pamoja na Lavalava, singeli nyingine ambayo mpaka sasa hivi imeshafanyiwa video pia na yenyewe wameiposti kwenye platform ya YouTube. Kwa hiyo unaweza Kuona ni jinsi gani ambavyo wasanii saizi wamekuwa wakitumia trick tofauti tofauti ili kuweza tu kufikisha mziki wao pale ambapo wanapahitaji, unaelewa zile. Kwa hiyo Lavalava na Meja Kunta wakaachia nao singeli ambayo imefanya vizuri audio na watu wameifuatilia katika namna yake ile. Lakini hii inaonekana tu wazi kwamba watu hawapendi kuona Harmonize akifanikiwa, akifika pale ambapo anapahitaji, sababu ingekuwa tu ni kwa nia nzuri tungeona ngoma ya Harmonize imekaa pale trending kwa muda wote, yani tusingemuona tena msanii yote anaachia singeli yake. Yani kwa sababu tunachokiona saizi ni kwamba Harmonize akifanya kitu kizuri na wakakiona kinaenda viral na watu wanakifuatilia, basi wanatamani sana kumwangusha na wanatamani sana kufanya kitu ambacho kitakuwa against. Na hizi tu ni story ambazo mimi nakusogezea na ni kitu ambacho kinaonekana kupitia mitandao ya kijamii. So mi sina team yoyote ambayo ninasimama nayo, usije ukasema mtangazaji, presenter, timu yake labda ni Harmonize au ni WCB. Sina timu, ila nachojaribu hapa ni kukuelewesha wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia na unakuwa unatamani kujua hizi story ambazo zinakuwa zinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So baada ya mambo yote haya, Lavalava kuachia nyimbo, na nimekwambia tu Rayvanny aliweza kutoa nyimbo nyingi sana za maadhi ya mahaba tukielekea Valentine, na zote zikapostiwa YouTube, unajua zile. Na watu wakaitafsiri hii kwamba walikuwa wanatamani sana kuona nyimbo za Harmonize haziendi sasa, kwa sababu Harmonize pia alikuwa ameachiachia nyimbo kadha wa kadha ili kuendelea kupush ngoma zake na watu waendelee kumfuatilia, kwa sababu tunajua kuna album ambayo atakuja kuitoa ya Afro East, ngoma moja kati ya album ambayo pia ameifanyia promo kubwa sana na anaendelea kuifanyia promo, na ameanza kuachia hizi nyimbo ili kuandaa mashabiki zake kwa ajili ya albamu yake hiyo mpya. Sasa bwana, hii ni kwa ajili ya WCB. WCB wameonekana wazi kwamba hawataki kabisa kumuona Harmonize akiendelea kutrend, akiendelea kufuatiliwa. As a result wakawa wameachia hizo ngoma za Rayvanny, lakini wakaona haitoshi, wakaachia sa video ya Rayvanny ya Te Amo, na support ya Rayvanny imekuwa kubwa sana. WCB nzima wameweza kuiposti na kuonyesha kwamba wanamsupport Rayvanny ili aweze tu kumtoa pale Harmonize kwenye trend. Na hiyo ndo maana kubwa ambayo huku mtaani wametafsiri kwa haraka haraka, na kiukweli tunaweza tukasema wamefanikiwa katika namna moja ama nyingine, kwa sababu mpaka saizi kwenye platform ya YouTube anayeongoza ni Rayvanny, yuko namba moja pale on trending, amesimama na nyimbo yake ya Te Amo video ambayo kiukweli ni nzuri, nyimbo imekaa vizuri sana kimahaba. Valentine lazima tumtumie mpenzi wako ili naye ajihisi yuko kimahaba hivi fulani hivi, Te Amo na nini na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya story ambayo ilikuwa ni nzuri, lakini sasa kilichokuja kuwashangaza watu zaidi ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiposti manager wa Diamondplatnumz Babu Tale. Tunamfahamu Mswahili huyu, Mluguru, unajua zile, kutoka Morogoro. Amekuwa akitrend sana na amekuwa na kauli fulani vitata ambazo kidogo watu wanakuaga wanajiuliza anakuwa anafikiria nini akizungumza hivi, lakini ni one of the manager ambaye anafanya poa sana. Ni manager ambaye tunaweza tukasema kwamba unaweza ukasema ulikuwa hutegemei kumuona katika level ambazo yupo, lakini saizi ndio yupo kwenye hizo level, so haipingiki. Babu Tale ni mmoja kati ya mameneja ambao wanafanya vizuri sana, ni Waswahili ambao wanatafuta pesa. Yani unajua kuna manager anakuwa mdananda, yani hana faida, lakini Babu Tale ni mmoja kati ya mameneja kiukweli lazima tumpe kongole. Unajua tumwambie tu, tumsifie. Unajua kuna vitu ambavyo mtu lazima umsifie na uonyeshe kwamba anachokifanya ni kitu kizuri na kikubwa. Kiukweli Babu Tale anafanya kazi kubwa sana. Kumsimamia Diamondplatnumz bwana sio kazi ya kitoto, ni moja kati ya kazi kubwa sana. Unajua Diamond anakutana na vitu vingi sana kwenye mahusiano yake, anakutana na mambo mengi sana, mashabiki zake, anakutana na vitu ambavyo sometimes vinamkatisha tamaa, lakini as a manager tunaweza tukasema kwamba Babu Tale ameweza kusimama hapo na ameweza kuonyesha kwamba ye ni manager ambaye ni zaidi ya mzazi. Yani unajua manager wengi wanakuwa after money, wanapiga pesa na nini, lakini Babu Tale anafanya vyote, anamlea Diamond vizuri kwenye maadili ambayo tunaona msanii Diamondplatnumz anakuwa poa sana, lakini pia wanapiga pesa, wanafanya vizuri sana. Hichi ni kipande tu kidogo ambacho nimekuzungumzia kuhusiana na Babu Tale. Next time nitakwambia mambo mengi zaidi mazuri ambayo ameyafanya Babu Tale. Sasa Babu Tale bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti picha ambayo inaonyesha Rayvanny yuko namba 1 on trending, lakini haikuishia hapo.
Caption yake ndio imetufanya sisi sasa tupige hizi porojo zote ili kukwambia wewe kwamba hiki ambacho amekifanya Babu Tale ni moja kwa moja tunamwambia Harmonize, tumekutoa pale trending, tumekaa sisi. Lakini hakuwa tu Babu Tale, Salam SK naye aliweza kuungana na Babu Tale kwa kucomment. Bana, mimi nataka nikusomee haraka haraka ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Babu Tale akasema hizi vitu zinapatikana usafini tu, wala usipepese macho. Akaweka hashtag Teamo ya Rayvanny, akasema linki kwa bio. Sasa watu wakajua imeishia hapo. Salam SK akadondoka naye kwa chini yake tu muda mfupi kidogo, akasema kwa hiyo hata ukiandaa timu na makompyuta inagoma. So hichi ni kitu ambacho kitafsiriwa kwamba Harmonize ameweza kuandaa watu, ameweza kuandaa makompyuta ili waweze kuview video yake ya Hujanikomoa. Unajua zile ndio tafsiri kubwa. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba mameneja hawa wanashindana sana na Harmonize. Unajua Harmonize ndio alikuwa trending, kwa hiyo ilikuwa inawauma, na Harmonize alishasema inabidi mzoee. Ni moja kati ya kauli ambazo zinakuwa zinatumika sana kwenye burudani. Sasa hii ndio kitu ambayo nimeona nikusogezee kukuonyesha kwamba burudani saizi imehamia usafini, lakini pamoja na Harmonize, yani kumekuwa kuna competition kubwa sana. Kumekuwa kuna competition kubwa sana, na ni moja kati ya kitu kizuri kinaujenga mziki, lakini pia watu wanasema kinaua mziki. Nikukumbushe tu, unaweza ukaniambia na wewe kupitia segment ya comment unawaza nini kuhusiana na hizi caption mbili ya Babu Tale pamoja na Salam SK. Dondosha comment yako hapo chini, alafu utakuwa umetisha kinoma. My name is JS and always Bongo Touch is my family.